Hawatumii vifaa vya kielektronikali bila uangalizi wako. Simu hizi sasa hivi zimekuwa sio maeneo salama. Kuna mambo mengi yanakuwemo kwenye simu. Mtoto ukimwachia simu anaweza akajikuta yuko kwenye dirisha ambalo sio salama kwake, na akaweza kukuta maudhui ambayo hayatamsaidia katika maisha yake. Lakini hata katika runinga tuhakikishe kwamba tunakuwa na uangalizi wa karibu ili kuepusha kufanyika kwa ukatili wa kimitandao, lakini vile vile matumizi yaliyopita kiasi yanaweza kumsababishia mtoto akaharibu masomo yake na uelewa wake na ufuatiliaji wake. Sasa hivi kuna hivi vibanda, sio wanaita vibanda umiza. Watoto wanakwenda huko kuangalia sinema zile zilizotafsiriwa kwa lugha ya Kiswahili. Watoto wanaenda kuangalia michezo hii ya katuni. Watoto wanaenda kucheza pool table. Nawaombeni sana wazazi. Wanasema mchelea mwana kulia utalia mwenyewe. Naomba sana na sisi majirani, wanasema mwana wa mwenzako ni mwanao. Sisi majirani tukiona hivyo tusiache kuwakataza wale watoto, na wale ambao tunawapa leseni, halmashauri, wakurugenzi, DC, hakikisheni mnafuatilia wanafanya hizo kazi, na watoto ambao hawataki kuwa maeneo yale wasiwemo kule. Lakini vile vile niwaombe sana wazazi na walezi, tuhakikishe tunazungumza na watoto wetu, kufuatilia mienendo yao kwa kina kabisa na mara kwa mara, ili kuepusha vitendo vya ukatili, ikiwa ni pamoja na ubakaji, ulawiti na mimba. Tukumbuke kwamba mtoto anaweza kufanyiwa vitendo hivyo na akakaa kimya bila kutoa taarifa yoyote. Na mtoto huyu anapokuwa akiwa na hicho kidonda katika nafsi yake, katika hisia yake, anaharibika kisaikolojia. Mawazo yale hawezi kumwambia mtu, anakuwa mtu mzima ambaye kwanza ana chuki kubwa na yule mtu aliyemfanyia ukatili huo, na ile chuki anaweza kasababisha akawadhuru hata na wengine huko mbeleni. Kwa hivyo tuhakikishe kabisa kwamba tunawafuatilia watoto wetu, lakini vile vile kuwacheki hata afya zao. Mtoto anaweza akafanyiwa ukatili, mama wewe hujui uko bize na kazi za biashara, za kilimo, baba uko bize, mtoto akabaki na dhuluma ile, ameathirika kiafya mpaka ukaja ukajua itakuwa imechukua muda mrefu sana. Kwa hivyo naombeni sana tufuatilie mienendo ya watoto wetu. Tukiwa na hofu ya Mwenyezi Mungu, hakuna dhuluma itakayoweza kupita. Naombeni sana wazazi, walezi, tumuogope Mwenyezi Mungu. Tuhakikishe kwamba hawa watoto tunawalea, wawe tumewazaa, hatujawazaa. Sasa hivi kuna wakina mama wameachiwa watoto, wawe wa dada zao, wawe wa ndugu ambao sasa hivi wamefariki, wa mayatima, wamekuwa wakiteswa sana. Lakini hata mtoto unamkuta kwa mume, unaolewa, unawakuta watoto mule, unaanza kuwanyanyasa. Hii dhulma haiishii hapa. Wanasema ukimnyanyasa mtu na wakwako watakuja kunyanyaswa. Wasiponyanyaswa wakwako, wajukuu zako watakuja kunyanyaswa.